Ya kupanga ajira ni nafasi ya business process outsourcing, digital jobs. Tukasema ya kwamba Wakenya ni watu wa bidii, wafanyikazi wa bidii, na tukaweka mpango ya kwamba tuwe na kazi katika mitandao yetu. Pale kwa digital jobs, hawa wabunge wako na pesa ya kuanzisha ICT hub katika kila ward ya Kenya. Tumeweka Jitume centers kila TVET, kila college tumeweka ICT hub. Nikiongea na nyinyi leo, tuko na vijana 300,000 wanafanya kazi kwa mitandao, kampuni za nje wakifanya kazi wakiwa hapa Kenya. Nilienda juzi, mbunge wa Ruiru yuko hapa, King'ara, you're there. Tulienda pale kwa CCI na huyu muungwana hapo CCI, nyumba moja tu, one building, vijana 5,000 wanafanya kazi kwa hiyo building, wanafanya kazi kampuni iko nje, wanafanyia hapo Ruiru, wanaenda nyumbani. That is what we are talking about. Na ni kupanga, tumepanga kuhakikisha kwamba, kwa sababu mliniambia tuko na vijana wengi, lazima tuwapange na ajira, na hatutaki ifanyike Ruiru peke yake. Tunataka wewe wa Mumbi ward hapa, kila ward weka ICT hub. Kazi yangu nitaweka stima, wewe jenga, nitaweka stima, nitaweka internet, nitaleta mwalimu wa kufundisha hawa vijana. Kila ward tutafute vijana 200, 300, tuwaweke kwa hii ICT hub wafanye kazi Marekani wakiwa hapa Mathira. Ni mnanielewa jameni? Yes. Nafasi ya tatu ya kupanga mambo ya ajira ya vijana wetu, kwa sababu hakuna kazi itapatikana isipopangiwa. Hakuna kazi itapatikana tu hivi. Nafasi ya tatu tukasema tuko na Wakenya wengi wamesoma, wanaongea Kiingereza kizuri, wako na skills, na kunahitajika nafasi ya kazi ama kumepatikana nafasi ya kazi kwa nchi zingine duniani. Kuna nchi watu wao wamekuwa wazee wengi. Ukienda Marekani watu wengi ni wazee. Ukienda Ujerumani watu wengi wamezeeka. Ukienda Ufaransa watu wengi wamezeeka. Tukasema hao waliozeeka kwa sababu hawana vijana wa kufanya kazi na kuna vijana Kenya, wacha wale vijana wako tayari kwenda kufanya kazi nje tuwapangie. Mimi nilienda nikasafisha ile ilikuwa inaitwa National Employment Authority. Kulikuwa na ukora mwingi, tukanyorosha, tukafukuza wale walikuwa employment agencies, walikuwa ni wezi, wananyang'anya watu pesa, wanadanganya watu, sijui utaenda kufanya kazi hapa na kumbe hakuna kazi, utaenda huko hakuna huko. Tumenyorosha, hata tulifuta leseni ya kampuni karibu 1,000 ya wale walikuwa wanaibia Wakenya pesa. Leo tumenyorosha hiyo National Employment Authority. Ukitaka kwenda ng'ambo leo, ile passport ukishapata kazi nje, passport watu walikuwa wanangojea miezi 3, miezi 6. Leo passport inapatikana kwa siku 3. If you want to go and work outside Kenya. Bora uko na kazi na barua ya ajira, tunakupatia passport in 3 days. Kama huna tikiti ya kuanzia, serikali ya Kenya kupitia kwa National Youth Enterprise Fund tunakupatia pesa, lakini hiyo pesa si ya bure. Ukifanya kazi unalipa hiyo pesa. Tumeambia hawa viongozi wa bunge, kama kuna kijana wa Mathira amepata nafasi ya kufanya kazi Marekani, alipiwe tikiti na Uwezo Fund, aende ng'ambo, atalipa hiyo pesa ya Uwezo Fund. Sikizeni watu wa Nyeri, mimi nasimama mbele yenu kama rais wa Kenya. Leo, in the last 3 years, vijana 530,000. Wangapi? 530,000 wanafanya kazi nje ya Kenya. Five, let me repeat. Najua tuko na watu wengi imani yao ni kidogo.
Outside Kenya, mimi nilikuwa Qatar December. Vijana wanaofanya kazi Qatar walikuja kuniona. Nikakula dinner na wao. In the last 3 years, vijana 15,000 wametoka Kenya, wameenda nchi moja ya Qatar. 15,000. Nyinyi mnanielewa? Mwingine bado ananitukana kwa mtandao hapa, wengine wameenda kupata ajira. You know, you have to choose what you want to do. Tunaelewana? Si tulisema wera ni wera? Tulisema wera ni wera. Ikipatikana kwa mjengo, tunafanya. Ikipatikana kwa mtandao, tunafanya. Ikipatikana nje ya Kenya, tunafanya. Ama tulikubaliana namna gani? Ama nyinyi mlikuwa mnafikiri tukisema kazi ni kazi, mlikuwa mnafikiri ni kazi gani? Si hiyo ndio tulikuwa tumesema? Yes. So, as I talk to you today, I proudly stand on this podium. Kila wiki, vijana 300, 400 wanaondoka Kenya. Every week in the Republic of Kenya. Wanaenda kufanya kazi nje, wanatumia pesa. Ile pesa tunapata, ile inaitwa diaspora remittance. In the last 3 years, imeongezeka from $4 billion this year, $5.2 billion. In fact, pesa tunapata kwa wale Wakenya wanafanya nje ya Kenya imezidi pesa ile tunapata kwa kahawa, ile tunapata kwa kuuza chai, ile tunapata kwa hiyo vitu vingine. Kenyans working outside. And that is why I have made it my business to make sure that any opportunity ambayo inapatikana nje ya Kenya, nchi ya Philippines, it has grown its economy using their diaspora. Na tunafanya hivi kwa mpango. Na tumehakikisha hatukubali tu Mkenya atoke Kenya aende tu kiholela. Hapana. Leo tunajua kama serikali tumesign bilateral labor agreement na nchi yeyote Mkenya anaenda kufanya kazi. Huyo Mkenya kabla hajaondoka hapa, tunajua anaenda kufanya kazi gani, analipwa pesa ngapi, ni nchi gani, na kikiumana, sisi tutamshughulikia kwa njia gani arudi nyumbani. That is what we have done. Watu wa Nyeri, tunaelewana? Tunaelewana? Na tukasema mbali na kazi, pia lazima tupangane na biashara. Kwanza tukasema hakuna biashara inaweza kuendelea kama mtu amewekwa kwa ile kitu inaitwa CRB. Watu wengi hapa Kenya walikuwa wamewekwa ndani ya CRB. 7 million people. Naambiwa wewe ni mtu mbaya, umekopa pesa, umeshindwa kulipa. CRB, ukitaka kwenda